Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arba a'mal idha fa'altaha fa inna ajraha wa thawabiha yusilu ila alwalidain, yasilu lilwalidaini fi qabrihima wa tughfaru dhunubahuma. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, hapa ninazungumzia matendo manne. Matendo haya manne ukiyafanya, basi thawabu zake na ujira wake unawaendea ama unawafikia wazazi wawili waliotangulia mbele za haki wakiwa huko kaburini, basi wanapata ule ujira na thawabu wa yale matendo ambayo utayafanya wewe mtoto. Lakini pia watasamehewa, watughfaru dhunubahuma, watakuwa wanasamehewa madhambi kadiri ya ule wema uliowafanyia ama yale matendo mazuri uliowafanyia wazazi wawili. Ndugu zangu, yaweza kuwa miongoni mwetu tupo ambao tayari wazazi wetu waishatangulia mbele za haki, au mzazi mmoja kaishatangulia kabaki moja. Sasa wale ambao tayari wameshatangulia mbele za haki, nini cha kuwafanyia ili waendelee kule kuipata thawabu na kuweza kusamehewa madhambi yao, pengine walishateleza wakafanya madhambi, na kupandishwa daraja pia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ni mtoto ambaye tayari mzazi wako ameshapotea, yani umeshampoteza mzazi wako, ameshatangulia mbele za haki, basi haya mambo manne yafuatilia kwa umakini na uweze kumfanyia mzazi wako ili aweze kuendelea kupata thawabu kule alipo. Wengi miongoni mwetu, ndugu zangu, tunawasahau wazazi wetu, wakishaondoka, tukishawazika ndo khalas, hatuna cha dua, hatuna cha nini, hatuwafuatilii kwa chochote, tunawasahau kabisa, mpaka inafikia mtu anaota sasa mzazi wake kamuijilia katika usingizi, ndo anakimbilia kwa shekhe, shekhe nimemuota mzee, shekhe nimemuota mama, nitafanyaje? Anahaha. Ndipo anaambiwa fanya japo dua, mfanyie, mtolee sadaka tinjaria, hakadha. Sasa haya mambo manne ni mambo ambayo yanatakikana uyafanye kama ulishapoteza mzazi wako, basi fanya haya mambo manne, insha Allah atafikiwa na thawabu zake kule alipo. Jambo la kwanza, adduau ilaihima, ni kuwaombea dua wazazi wawili waliotangulia mbele za haki. Dua ni katika vitu ambavyo ukimwombea ukasema hii dua namwombea mzazi wangu imfikie kule alipo, basi inamfikia kweli na thawabu zake anazipata na ujira wake anaupata. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ya hadithi zake anasema, anapofariki mwanadamu, idha mata ibn Adam, anapofariki mwanadamu matendo yake yote yanakatika isipokuwa matendo matatu. Matendo matatu. Jambo la kwanza, sadakatin jaria au ilmi yuntafau bihi au waladin salih yad'u la. Sadakatin jaria, sadaka yenye kuendelea, au elimu yenye manufaa, au mtoto mwema mwenye kumwombea dua mzazi wake. Hapa ndo kwenye pointi yetu. Je, unamuombea dua mzazi wako aliyetangulia mbele za haki? Je, ulishakaa ukamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukatoa machozi kwa ajili ya mzazi wako, Allah amsamehe, Allah amnyanyue daraja, Allah ampe baraka na rehma huko alipo? Je, ulishawahi kufanya hili? Basi kama hujawahi kufanya, fanya sasa hivi. Wewe ambaye umeshatanguliza mzazi wako au wote wawili, basi wafanyie dua wazazi wako kule walipo, thawabu zinawafikia na wanasamehewa miongoni mwa madhambi pengine walishayafanya. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya moja ya hadithi zake anasema, inna rajula turfa'u darajatuhu fil janna, mtu atajikuta amenyanyuliwa daraja yake siku ya kiyama huko peponi, atajikuta amepata daraja ya juu sana, mpaka atajiuliza anna lihadha, hii imetoka wapi? Kwa sababu naona nimepandishwa daraja sana, pengine matendo yake yalikuwa ni madhaifu sana wakati akiwa duniani. Lakini fayuqalu lahu, ataambiwa bistighfari waladika laka, ni kwa sababu mtoto wako alikuwa akikufanyia istighfari, akikuombea msamaha, akikufanyia dua, hakadha. Kwa hivyo ndugu zangu, mambo ambayo yatawafikia wazee wetu waliotangulia mbele za haki, mama zetu waliotangulia mbele za haki, moja mambo hayo ni kuwafanyia dua ili waweze kupata thawabu zake na kusamehewa madhambi yao. Naam, hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, as-sadaqatun jariya anil walidain, kuwatolea sadaqatin jariya.
Sadakatin jaria kama vile kuchimba kisima cha maji, watu wakawa wanatumia maji yale kwa kunywa na matumizi mbalimbali, hiyo ni sadakatin jaria. Ukajenga msikiti, hiyo ni sadakatin jaria. Au ukapeleka tofali zako 10 panapojengwa msikiti, pia hiyo ni sadakatin jaria. Ukajenga madrasa au ukajenga ukasaidia katika vifaa vya kujenga madrasa, aidha sementi ama tofali ama nondo ama nini, basi hiyo pia ni sadakatin jaria. Kupanda mti wa matunda, watu wakawa wanafaidika na matunda yale, hiyo pia ni sadakatin jaria. Kupanda mti wa kimvuli, watu wakawa wanakaa kimvuli wakati jua kali limewaka, basi hiyo pia ni sadakatin jaria. Ziko nyingi sadakatin jaria. Kwa hivyo tuwakumbuke wazazi wetu kuwafanyia sadakatin jaria, kwa sababu hizi zinawafikia moja kwa moja thawabu zake, na wanasamehewa madhambi yao na wananyanyuliwa daraja kwa Allah tabaraka wa taala. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, alhajj wal umra, ni kuwafanyia hija na umra kwa wale wenye uwezo. Mzazi wako ametangulia mbele za haki au wote wawili, basi wafanyie haji kwa niaba yao, kwa ajili yao. Unawafanyia haji, unatilia nia pale, malipo yawafikie kule walipo, basi hayo malipo yatawafikia ya haji, hija na umra, yatawafikia kule walipo na watanyanyuliwa daraja na Allah jalla jalalu. Lakini jambo la nne na la mwisho, tanfidhul wasaya, ni kutekeleza ule wasia walioacha wazazi wawili, lakini pia wasilatu rahim, na kuunga udugu, alladhi kana la yusalu illa bihima, kuunga udugu ambao ulikuwa hauungwi udugu huo isipokuwa kupitia wao wazazi wawili au mzazi mmoja. Kwa hivyo ukiunga udugu ule ambao ulikuwa unaungwa na wao wazazi, basi hiyo pia ni katika wema na thawabu zinawafikia kule walipo. Lakini pia walbir ala asdiqaihima, wafanyia wema wale marafiki zao ambao unafahamu kabisa huyu alikuwa rafiki wa baba, huyu alikuwa rafiki wa mama, basi watendee wema, endelea kuwatendea wema, basi na wao wazazi wako kule wema ule unawafikia, inakuwa ni katika mema yao na wanafutiwa madhambi na kupandishwa daraja. Haya ndugu yangu mpendo mtazamaji, ndiyo mambo ambayo watakikana tuwafanyie wazazi wetu pale wanapokuwa wametangulia mbele za haki. Lakini maasafi shadidi, ni wangapi wanaofanya hivyo? Wallahi watu wanawasahau wazazi wao, wengine wanawasahau hata wakiwa hai, tuje akisha kufa atamkumbuka. Ni mtihani uliokuwa mkubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo yanafaa ni haya kuwafanyia wazazi wetu waliotangulia mbele za haki, ili kuwanusuru, ili kuwafikishia thawabu kule walipo, na sisi pia Mwenyezi Mungu tufungulia mambo yetu. Chukua hiyo ndugu yangu katika imani. Kama ulikuwa humfanyii dua mzazi wako, anza kumfanyia. Kama ulikuwa hujamtolea sadaka tinjari, fanya hivyo. Na mengineyo, na wema na mema yako mengi. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.